Wakati mashindano ya Mapinduzi Cup yakiwa tayari yameshaanza, miamba ya Kariakoo, Simba na Yanga. Simba walikuwa wa kwanza kuondoka asubuhi na mapema kuelekea Zanzibar, na Yanga mida ya jioni kwa maana saa 10 wakawa wanaondoka. Na kikubwa nilikuwepo pale wakati Yanga wanawasili, lakini wakati wanaondoka, kwa maana ya kwamba kikosi ambacho kiliwasili pale kilikuwa ni kikosi kikubwa sana, ni cha vijana, na kwa upande wa baadhi ya wachezaji ambao ni senior team ndio ambao walikuwepo, ambao hawazidi kama 6 hivi. Lakini mwisho wa siku tukapata nafasi ya kuzungumza na Walter Harrison ambaye ni meneja wa kikosi cha Young Africans, akieleza nini sababu ya Yanga kupeleka vijana wengi na malengo ya Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi pengine ni yapi.
Tuna mipango ambayo tuko nayo ya msimu ambayo tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunaitimiza, na malengo yetu ni kuweza kufanya vizuri kwenye kila kitu ambacho tutashiriki msimu huu. Tumebeba vijana ambao wataenda kushirikiana na senior players ambao hawajapata muda mwingi wa kucheza. Lakini tukumbuke tuna shughuli nzito sana ya kumalizia msimu, lakini pia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia ratiba imebana sana, kwa hiyo inabidi angalau watu wapate nafasi ya kuweza kupumzika na kurecharge kabla ya kuja kuendelea na sehemu iliyobaki ya ligi, lakini michuano ya kimataifa. Kwa hiyo that's why unaona tuna sehemu fulani ya senior players na sehemu fulani ya vijana. Hilo ndio lengo letu.
Walter, inaonekana kama Yanga pengine wanapeleka kikosi ni kwa sababu tu ya kushiriki na sio kwa sababu ya kuchukua ubingwa. Kwa vijana ambao mmewapeleka kwenye mashindano ya Mapinduzi, mnaona kabisa kwamba kuna nafasi ya kuchukua ubingwa?
Nafasi ipo kwa sababu tuna vijana ambao wako very talented, ambao wameandaliwa vizuri kwenye michuano ya vijana. Tuliona ushiriki wao jinsi ambavyo umekuwa, na sisi pia tunajaribu kuwapa nafasi vijana wetu kuweza kuexperience aina ya mashindano kama haya na kuweza kuwapa nafasi ya kuja kuwa sehemu ya kikosi cha senior team kwa siku za baadaye. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambayo sisi tunaenda kuwapa vijana wetu nafasi, lakini tunaamini kwa quality ambayo wako nayo ukichanganya na senior players ambao tuko nao tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo watu wasitu rate tofauti kwa jinsi ambavyo labda tunaenda na timu ya vijana, hapana, kwa sehemu fulani. Wasubiri waone jinsi ambavyo tutaenda kufanya na vijana ambao tunaenda nao.
Kocha Kaze aliwahi kuchukua kombe la Mapinduzi akiwa na Young Africans na leo tumemshuhudia hapa. Pengine kocha Nabi atakosekana huko na Kaze atawakilisha.
Yeah. Moja ya majukumu ambayo atakuwa nayo Kaze ni kuhakikisha anasimamia kikosi hichi ambacho tunaenda nacho Mapinduzi, na Coach Nabi hata kuwepo kwa kipindi cha wiki moja mpaka wiki mbili kwa ajili ya mambo ya kifamilia ambayo ameyapata, na tunaamini kwa uwezo wa Kaze na kwa kile ambacho tayari alikuwa ameshakifanya, tuna uwezo wa kurudi na kikombe
Meneja mmoja ya wachezaji ambao Young Africans ni mashabiki walikuwa wanatamani sana kuwaona wakirudi kwenye kikosi, tumemuona YACOUBA SONGNE. Tegemea kwamba kumuona atashiriki kwenye michuano hiyo.
inshallah.
Kambole.
KAMBOLE,
Inshallah.
labda kwa unavyo.
YACOUBA SONGNE hapa ataenda kutumika huko kama mchezaji wa Young Africans, maana tujasikia taarifa zake.
Nadhani linaweza likawa ni swali ambalo linaweza likawa sio langu kwa wakati huu, lakini mimi naamini kwa wachezaji wote ambao tuko nao, tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kufanyika, na mwisho wa siku hata kabla dirisha halijafungwa naamini tutapata majibu.
Sawa meneja.
Wengine wanajiuliza sasa hivi hawamuoni Mayele, hawaoni kina Dickson Job, kina Kibwana wako wapi na itakuwaje?
Kwa hawa
Tumeshatoka kuzungumza hapa, nikusema tumewapa watu likizo kwa ajili ya kuweza kujiandaa na sehemu ya ligi iliyobakia, lakini pia sehemu ya michuano ya Confederation ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunatoa space ili watu waweze kupata muda wa kupumzika, kwa sababu taski ambazo ziko mbele yetu ni kubwa zaidi.
Meneja, ni wakati huu wa Mapinduzi tunaonaga wachezaji wapya wanakuja kuleta kufanya training, kuangaliwa pia. Kuna nafasi hiyo Young African tayari imewapa wachezaji wapya na lini watawasili?
Kwa Young Africans, kwenye stage ambayo iliyofika sidhani kama tuna nafasi ya kuweza kufanya majaribio hivi. Kwa hiyo sisi hatutarajii kufanya auditions kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kwa hamna ingizo jipya ambalo litakuwepo.
Hakuna ingizo jipya ambalo litakuwepo. Kikosi ambacho kimeondoka leo ndicho ambacho kitaanza mashindano na ndicho ambacho kitarudi na kombe.
Lakini kuna waliosajiliwa.
Sasa hizo ni taarifa ambazo ziko nje ya uwezo wangu.
Meneja, tuambie pia la mwisho tumalize kwamba imezoeleka mara nyingi kwenye hizi hatua za awali wanakuwa wanaenda vijana. Ikifika hatua za fainali, nusu fainali wanakujaga kuongeza nguvu. Tushuhudie pia kwenye michuano hii.
Chukua statement yangu, walioondoka kwenda kuanza michuano ndio watakaorudi. Hawa hakuna mtu yote atakayeongezeka.
Kama ambavyo unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ndio mabingwa watetezi wa kombe la Mapinduzi Cup, lakini cha ajabu Yanga ambao wengi walitarajia kwamba pengine watatamani kwenda kuchukua ubingwa huo, wamepeleka vijana, na miongoni mwa wachezaji ambao wamepeleka senior ni kama ambavyo namuona huyo ni Zawadi Mauya ambaye anapelekwa Zanzibar, ambaye mara nyingi hana nafasi kubwa sana kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini ndiye ambaye atakuwa katika mchezo huko Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Na baadhi ya wachezaji ambao pia watakuwepo tutaenda kumtaja moja moja, lakini kuna makocha pia ambao watakuwepo kwenye mashindano hayo kama ambavyo umeweza kumsikia Walter Watson Harrison ambaye kamzungumzia kocha Kaze ndiye ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia kikosi kizima. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao watakuwepo, huyo hapo ambaye anaonekana ni kocha Mbuna ambaye ni kocha wa timu ya Under 20 ya Yanga. Na tuendelea kukuambia ni mchezaji gani, na huyo ni David Bryson, mmoja kati ya wachezaji ambao pia hawapati nafasi kubwa ndani ya Yanga, naye anaelekea kwenye Kombe la Mapinduzi kushiriki huko. Na mwingine ambaye tutakutajia, tuendelee kusubiri jinsi ambavyo wataendelea kushuka hapa, tutakuonyesha na tutakwambia ni wachezaji gani hao. Ni watu ambao wamekuja kushuhudia kikosi cha wanajangwani wakielekea huko Zanzibar. Lakini huyo hapo bwana ni Abdalla Shaibu Ninja ambaye alikuwa anachezea timu ya Dodoma Jiji, lakini amerudishwa ndani ya Jangwani, naye yuko kwenye msafara wa kuelekea kwenye Mapinduzi. Lakini Clement Mzize naye huyo hapo anapita. Bakari Nondo captain naye anapita hapo. Kocha wa kikosi cha under 20 Saidi Maulidi naye tunamuona hapo anapita. Tutazidi kukwambia wengine ambao wataendelea kushuka hapo hapo. Tunamuona hapa Crispin NGUSH, mwingine Lazarus KAMBOLE huyu hapo anaondoka zake, mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye Mapinduzi Cup, pengine tukashuhudia kiwango chake na uwezo wake. Na mwingine tunamuona hapo YACOUBA SONGNE naye anaingia kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye Mapinduzi Cup, na ndicho ambacho naweza kukwambia hapo. Anazidi kuangalia kama kuna mchezaji mwingine ya Farid Mussa, huyo hapo naye anashuka, ni mmoja kati ya wachezaji ambao nao tutashuhudia wakisakata kabumbu pale visiwani Zanzibar. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi sio kwa mara nyingi sana, wakati mwingine anatokea benchi, lakini naye hatakuwepo. Na kwa ufupi naweza kuzungumza kwamba kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho cha wachezaji wengi ambao hawapati nafasi sana, ndio ambao wameonekana. Naam, Bausa wa Yanga anaonyesha kwamba wachezaji sasa wameisha huko ndani, lakini hawa ni vijana ambao ni miongoni mwa vijana ambao wameaminiwa kwenda kusakata soka huko Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Moja kati ya vitu ambavyo vilifurahisha sana kwa wale ambao walishuhudia pale ni uwepo wa Lazarus KAMBOLE ambaye kwa muda mrefu watu walitamani kuona pia akicheza, lakini pia kuwepo kwa YACOUBA SONGNE ambaye naye alionekana kwenye msafara huo wa kuelekea Zanzibar. Ni huyo hapo ambaye anaonekana hapo. Ni muda mrefu alikuwa majeruhi karibia msimu mzima, alikuwa amekaa tu pale Avic Town akisubiria siku ambayo atakuwa yuko fiti. Nadhani sio muda mrefu utamuona akisakata soka pale visiwani Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Na vitu vingi vimevutia sana, lakini wachezaji wengi ambao wanaelekea kwenye Mapinduzi Cup ni wachezaji ambao mara nyingi walikuwa pewi nafasi au hawakuwepo kabisa kwenye mipango mikubwa ya kikosi cha kwanza, ndo ambao wanaenda huko kama kina AMBUNDO, unaweza ukaona kama kina Eric Johora. Pia unaweza ukaona kwamba Johora pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaenda huko kwenye mashindano. Basi ni hayo tu ambayo nataka nikupe yale ambayo ulikuwa yafahamu kuhusiana na safari ya kuelekea kwenye Mapinduzi Cup.